Baada ya wadukuzi kutoka Sudan kuweza kuvamia mitandao ya kijamii ya serikali, sasa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umeweza kuomba wadukuzi hao ama hackers hao wa Sudan kuweza kuhack mitandao ya IEBC servers na kuweza kufichua ukweli iwapo William Ruto aliweza kushinda uchaguzi wa mwaka wa 2022 ama aliweza kumwibia kura Raila Odinga. Bonyeza alama ya like, subscribe kabla niweze kukujuza zaidi. Serikali kupitia kwa katibu wa baraza la mawaziri la teknolojia ya habari na mawasiliano Eliud Owalo amethibitisha kuwa tovuti ya eCitizen kwa sasa imeweza kupigwa chini kutokana na mashambulizi ya wadukuzi wa mitandao, ambapo sasa hivi ameahidi Wakenya kwamba baada ya muda mchache tovuti hiyo itapatikana na itarejea kwa Wakenya kupata huduma hizo. Sasa hivi mwanasiasa wa ODM wa jiji Ali Nur Mohamed amejibu madai ya mashambulizi ya mtandao ndani ya taifa. Hii ni baada ya M-Pesa pia sasa hivi kukosa kufanya kazi ipasavyo na pia baadhi ya huduma zinazohusisha M-Shwari na zingine. Kiongozi huyo wa Azimio anadai kuwa watu hao wa Sudan ndio wanaohusika na mashambulizi ya mtandaoni. Ali Nur Mohamed ambaye ni mfuasi wa kiongozi wa upinzani Raila Odinga amewataka wadukuzi hao kuvamia seva za Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka na kuwaambia Wakenya ni nani alishinda uchaguzi mkuu wa 2022. Kundi la Azimio la Umoja One Kenya Alliance limekuwa likidai kuwa Rais William Ruto hakuwahi kushinda uchaguzi, lakini badala yake kulikuwa na udanganyifu. Kiongozi huyo wa Azimio Ali Nur Mohamed sasa hivi anataka wadukuzi hao ama hackers hao wa Sudan waweze kufungulia seva hizo za IEBC. Nikirejelea maneno yake kama unavyotazama kwenye screen yako, if these Sudanese guys are really serious about this hacking thing, they should hack the IEBC servers and tell us who won the 2022 general elections. Please, our brothers from Sudan, we want to know if Kenyans elected William Ruto or Raila Odinga. Kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi kuhusiana na suala hili.